Marafiki zangu mambo, baba zangu na mama zangu, shikamooni, na wageni wote mliofika hapa, karibuni sana sana. Nina furaha ya kupita kiasi, nimefurahi kwa uwepo wenu. Haki bila nyinyi shughuli si shughuli. Kwa hivyo nimeona upendo wenu, kwa hivyo na mimi ningependa kuonyesha upendo wangu kwa
So yes guys, tukisikia mfano wa strong ladies, yani tukisikia mfano wa strong girl, yani mwanamke ambaye ana nguvu zake, mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke ambaye anaweza kufanya vitu vyake, kujiaminia na kufanya kitu akihakikisha kwamba nafanya hichi kitu ili kiwe mfano wa kuigwa kwa wanawake wenzangu, sio? Mwanadada fulani hivi afanya kazi dispensary, ama mwanadada fulani afanya kazi hospitali tuseme, na amejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe na akajitolea kwa nguvu zake zote, yani kwa kulingana na speech yake mwenyewe ambapo yasema ni kwamba watu kadhaa wa kadhaa walikuwa wanadhania kwamba hataweza, yani hatatoboa, kwa sababu alikuwa ameweka structure ambayo ilikuwa ni building kubwa sana, yani watu walianza kusema maneno ya chini chini ya kwamba huyu vipi kama ataweza ama hataweza, lakini sasa mwisho wa siku mwenyewe akajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na akaomba, yani oh wallahi, yani it's something to be, ni kitu ambayo inafaa kuigwa kivyovyote vile, kwa sababu ni mwanamke na tunaona tunafurahia kwa sababu watu ambao wanafanya kazi nao wamemshirikisha, yani wamekuja pamoja na yeye na wanafurahia maendeleo ambao wanayaona kwa mwenzao. Sio si kitu cha kawaida cha kuona mwenzako amepitia ama mwenzako amefanikiwa ufurahie. Watu wengi sana tunajua huwa wanasikia chuki sana once wakiona mtu ama mtu wao karibu sana amefanikiwa, lakini on this sector ama in this scenario ilikuwa tofauti kistaile, kwa sababu wale watu ambao wanafanya kazi nao karibu ama wale watu wake wa karibu ndio walikuwa wanasikia raha zaidi kuona vile vitu ambavyo vinatokea ama kuona kile kitu ambacho kinatokea. Of course yes, aliletewa mazawadi chungu nzima, tulienda tukakula, tukacheza bango, wale watu wa bango, yani ilikuwa shangwe kwenda mbele kiukweli yani. Nakuachia tu ucheki vile ambavyo kulienda. You guys, yani nakwambia kama mlikosa kitu cha maana sana, kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi vya kujifunza kutokana na family, kutokana na yeye mwenyewe, kutokana na friends, kutokana na neighbors, kutokana na ile speech ambayo alitoa, sio? So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video, sio?
Nimtaje nisimtaje? Weza katika nafasi ya kupeana zawadi. Asanteni wana dispensary, hawa ni wafanyikazi wenza hao wote wako chini ya ulinzi wake. Ikiwa kuna lolote pale sehemu za dispensary, yeye ndo anashughulika na anapendana na kila mmoja pale, ndio maana anapendwa, ndio maana yeye mwenyewe anapendeka na kila kama alivyozungumza, akizungumza na kila mmoja anachukua maoni ya kila mmoja, si mfanyikazi wa pale ndani, si wale ambao wanasimama upande mwingine. Mungu akubariki kwa roho hiyo, dada Tuma. Asante. Tunaweza kurudi wana dispensary. Kibao, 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 kibao. Masaa yako yameenda bado. Zuia mwanzo, zuia. Niwape nisiwape? Niwape? Niwape? Hebu nipe kibao. Nipe kibao pale kwa heshima.
Kwa wazazi wa Tuma, nianza kwa mama na wale mashangazi moja kwa moja pale. Pia vile vile akisonga katika the Kaembe's family upande ule mwingine ambao wamekalia masahani, wanaendelea kufanya mambo kiutu uzima. Kwa basi, kama labda pengine Tuma kutakuwa na lolote ambalo labda pengine mheshimiwa angependa kuzungumza upande wetu, itakuwa vizuri kaweze kunambia, lakini kwa sasa acha wana band waweze kuendelea. Tunaweza.